Big shout out kwa Chaupole kunikutanisha tena na Follow Bugatti baada ya muda sana. Heri ya mwaka mpya kaka.
Safi black.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama mwingi.
Unyama.
Long time hatujaonana.
Ya, unajua ulikuwa umetoka wewe na sisi tupo hapa tu, kwa hiyo ni vigumu tu, yani tusingeonana tuseme.
Okay.
Ya.
Alright, shemeji anaendeleaje pale nyumbani?
Shemeji yako upo fresh, tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa vipo salama.
Miezi mingapi sasa hivi tumboni?
Hakuna hiyo.
Hakuna kivipi tena?
Subirieni, subirieni tu. Siwezi waambia miezi hapana. Siwezi waambia miezi.
Baruani ya jambo.
Baruani ya jambo. Ya, baruani ya jambo.
Vipi na ule jamaa yetu anayekufunikaga kila siku, vipi na yeye jambo?
Nani huyo?
Kakaako mbuzi.
Nani bro? Ni kaka yenu huyo, na nafunikaga nyinyi sio mimi bro. Yeah.
Alright. Nilipenda sana kazi ambayo mlikuwa nayo nyinyi wote wawili na ilikuwa kazi nzuri sana. Na ulinipa story kubwa sana iliyo happen baina yenu nyinyi wawili pale katikati kupitia audio chat na audio voice, ilikuwa ni nzuri sana ile. Watu wamependa sana, wameappreciate. Lakini mimi nilitaka kujua baada ya ile kazi nini kinakuja ku happen baina yenu nyinyi wawili?
Mimi naye kwanza bro, hatuna ndugu, hatuna urafiki, hatuna chochote kile. Kwa hiyo baada ya ile kazi sidhani kama kutakuwa undugu au kutakuwa urafiki, maana mimi hatuna urafiki wala undugu. Kwa hiyo tumefanya kazi kama jinsi ilivyounganishwa na watu wa kule waliotuamua tuunganishe. Ni hivyo bahati mbaya ndio kitazidi kuwa bahati mbaya, na sidhani kama itaweza katokeaga tena bro. Mungu alibariki ile, acha ile iende hivyo tu. Hakuna jinsi ya nyingine. Yeah.
Alright, kwa hiyo baina yenu nyinyi wawili hakuna kinachoendelea pale katikati, hakuna ambacho kitakachowiva pale katikati, au sio?
Haiwezi katokea bro, maana mimi hatuna undugu bro, na haiwezi katokeaga. Kama atakuwa anafika kwangu itakuwa ni shobo. Yeah.
Na labda kwa haraka haraka sana, sawa? Neno moja kwa mbuzi.
Siwezi kuwa na neno lolote juu yake bro, maana mimi sina mpango hata kusema neno juu yake.
Alipigwa copyright hapa, wewe unampa neno gani hapa?
Au anajifunza kufanya kitu chake binafsi, sio vya kukopi. Yeah. Ajifunze sana kutengeneza vya kwake, sio vya watu. Yeah.
Tuachane na hilo. Leo track moja wewe pamoja na Frank sio ndani yake nimeweza kuwaona mkishiriki sana. Lakini mle ndani pia nimesikia mashairi baadhi umeweza kumchana mshikaji. Bado vita ni ile ile au umepoza sasa hivi?
Bro, mimi siwezi kajenga vita naye kwa sababu yule mimi ni mkubwa bro, kwa hiyo ukubwa wangu hujaruhusu kufanya vita na watoto au wadogo zangu, hapana. Kwa hiyo nimeimba tu. Labda kuanzia hilo verse sidhani kama unaweza kutokea verse nyingine tofauti. Maana nimeimba kabla sijaimba na ile kazi. Kwa hiyo ni ya dhamani hiyo kazi, tuseme ndo tumeshoot tu muda huu. Yeah.
Alright. Ni kazi ambayo inakwenda kufungua mwaka wa kwako au bado kuna kazi zingine mpya kutokea kwa Follow peke yake binafsi?
Yeah, hii ni kazi ya Frank sio ndo anafungua nao. Mimi na kazi yangu ambayo nitafungua nayo pia. Nipo na Ibra. Yeah.
Nimeona sana challenge nyingi na Ibra pale anakuambia atakufunika pale.
Yeah, mwache ongee, yule ni mdogo wangu, kwa anajitafuta tu na nadhani atajipata kwa sababu yupo kwenye mikono ya mtu mkubwa. Kwa hiyo ni walali yeye kujikuta na kujipata pia. Yeah.
Unazungumziaje mtazamo wa Nyago aliotoa kuhusiana na sanaa ya hapa nyumbani baada ya kuposti madirector bora, waimbaji bora, vitu kama hivyo?
Yeye ndo ameongea. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi wala siwezi nikaongea chochote, maana kila mtu ana uonaji wake na ana maoni yake. Yeye ameona vile, mimi nimeona vya kwangu pia kwenye upande wangu. Kwa hiyo kila mtu na vya kwake. Yeah.
Lakini kwa nini wewe hujathubutu kutoa hiyo maoni yako pia na wewe?
Bro, mimi sina hizo shobo za hivyo brother. Mimi najua ninachokifanya. Yeah.
Labda kwa haraka haraka sana tunapoelekea kwenda kufunga kipindi chetu, ni kuacha wewe kaendelee na kazi yako ambayo ulionayo leo, ambako umeweza kwenda kuonekana hapa. Namuona Director Tolo, lakini pia namuona mzee mzima Pelv hapa katikati. Naona kazi itakuwa ni kubwa sana baina ya hao madirector wawili, au sio?
Yeah, Pelva amekuja kwa miaba yangu. Kwa hiyo kuna kitu fulani kuja tu anakuja kuniandalia afu anachomoka na nadhani ameshaniaga anataka achomoke. Kwa hiyo yeye kwenye kazi ya usiki sana no. Hii ni atolo hii. Yeah.
Baada ya wewe kutoka kule umeanza kundi lako la Bana Ponga. Labda changamoto kubwa unazozipitia pale katikati ni changamoto gani?
Yeah, azikosaji kwa sababu wasanii wangu bado nina mtihani wa kuwanunulia masimu wasanii wangu takriban kama watano. Kwa hiyo tunatakiwa niwanunulie simu. Nadhani Ijumaa leo mida saa 10 kila mtu namnunulia simu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilikuwa naipitia kwa muda wote, lakini nadhani kesho kila msanii wangu atakuwa yupo kwenye kila mtandao unaojua wewe. Yeah.
Kwa sasa hivi Bana Ponga sasa hivi imeundwa na wasanii labda wangapi?
Ni kama watano hivi.
Watano.
Yeah.
Ukiwemo na wewe.
Ikiwemo na mimi, yani ikiwemo mimi ndo wa sita. Yeah, na mmoja ametoka kwenda Ulaya anaenda siku ya tatu, tuseme wanaanza punguka.
Wameanza kwenda wanapungua, lakini si ndo maokoto yanakwenda kuzingatiwa?
Ni vigumu bro, maana nishapeleka wengi lakini sioni msaada. Yeah.
Au una imani naye na yeye?
Ni ya Mungu bro, kwa kila sisi nikamwongelea vibaya afu kesho akaja kuna bro unaongea hivi sisi nikakusaidia. Kwa kila mtu ana moyo wake. Kule nimpeleka Siriwanje, Justin, Martin. Kwa pale msaada wangu kupo Martin, kuko Siriwanje, lakini Justin sioni chochote. Na ndio mtu ambaye anisumbuaga masuala ya studio na shooting. Ndio nilimuelekeza sana kushinda hata wengine, lakini anikumbukagi. Kwa hiyo yote ni ya Mungu bro, labda yeye anaweza kaenda kwa akageuka au akawa tofauti. Kwa hiyo kila mtu na maoni yake. Yeah.
Mwaka uliopita sanaa ilidaiwa kwamba kushuka kwa namna moja ama nyingine baada ya miezi misita kupita. Tumeanza mwaka huu unahisi kwamba kutakuwa kuna tofauti gani ndani ya sanaa?
Bro, sanaa zikashuka ni maneno tu ya watu wanaongea ongea, wajua wanachokifanya. Sanaa haijashuka bro, nazidi kusimama na itazidi kusimama. Kwa siku moja nimefanya na Franks hapa, nadhani inatupeleka sehemu. Pia nitafanya nyingine na Ibra itapeleka sehemu na muziki hapo utazidi kudadisia. Tuseme wasanii walikuwa kwa wengi, kwa maana follow ameimba naye wakajikuta kama management wakakuwa wengi. Kwa baada ya kuona kwenye wanachokifanya akienda wakajikuta sanaa imeshuka kwa sababu nao hawaimbi tena. Walikuwa kuja kudandia. Kwa hiyo sisi tunajua nguvu na nani ya sanaa, ndio maana tunaendelea nayo, tunajua haijazima, tunafanya vikubwa na vinaenda vizuri zaidi. Ndio tunaona kitu. Yeah.
Ushauri wako kwa haraka sana kwa vijana ambao wanapambania sanaa pia, lakini ikiwemo wale mawinga ambao tunawaona, ikiwemo wewe Nyago, tunamuona Frank Sio, lakini pia tunamuona KYZZOBOY, lakini wapo wengi, lakini tunamuona pia Rock Nation na bado tunamuona Special Boy na yeye kwa ngazi yake pia kwa engo yake pia anafanya ya kwake. Ushauri wako kwao, lakini pia na kwa tasnia nzima ya mziki hapa nyumbani, lipi una neno moja la kuambia?
Yeah, mimi ndasema tu tufanye muziki. Tufanye muziki, tusifanye maneno, no, tufanye muziki. Usikuwa mtahitaji Obio sehemu za wasanii ambao wanapeleka muziki. Obio ni mtu anatembea na yani anapenya kwenye watu, akifanya kikubwa anapitia mle mle. Kwa hiyo ndio hivyo, wale ambao wanapambania kama sisi na wengine walivyowataja, tupambanie tu muziki, tupeleke nafasi inayohitajika wao kufika. So kwa sababu kumekuja wa moja mbili tatu wanajileta, afu nao wanakuja kujikuta wanapeleka muziki, huo ni usenge. Na hao waseme eti muziki umeshuka, hapana, huo ni usenge. Si wakubwa ambao tunapeleka muziki hapa, tuendelee kuupeleka tu. Kwa sababu tunajua unaenda au hauendi. Yeah.
Labda kwa haraka sana, vigezo ambavyo vinasababisha kuonesha mziki huu unakwenda ni vigezo gani? Nitaja viwili tu hapa katikati.
Bro, kwanza YouTube case inaendelea kuwa kubwa. Isitoshe tuseme muziki mtandaoni unaenda mkoa. Tuseme hapa nyumbani labda ndio unashuka tu. Lakini kwa YouTube huko mtandaoni bro unaenda vizuri. Yeah.
Na unahisi kwamba unafika viral kabisa.
Yeah, nani najua bro unafika. Kwa sababu kwanza napokea simu za hapa na hapa, napata pesa za hapa na hapa nikifanya audio au video. Yeah.
Maokoto yanaendelea kuzingatiwa kwa follow Bugatti Kapulu Matete. Lakini kwa mwisho kabisa, neno moja kwa mashabiki zako ili tuweze kufunga kipindi.
Yeah, mimi ndasema tu wafanye kusubscribe Alobo TV pamoja na follow Bugatti OG. Soon tu kuna kazi nitaiupload kule mimi na Ibra from Banapong. Pia isitoshe mimi na Franks tupo location leo. Soon tu kazi nao pia itapanda kwenye channel ya Franks Mr. Ulimwengu, mnayemfahamu nyinyi. Kazi itapanda tu na lebo yangu nazidi tu kuwapambania watafika nafasi mpaka hapo yani. Ya, sina la ziada, ni raha tu. Ya.
Neno moja kwa
Martina kupenda, mama Ibra nakupenda. Ya, na mamangu pia nampenda.
anyway, neno moja bila unafiki kabisa. La bila unafiki kabisa, sawa? Hili ni moja wapo. Umemtaja Obio kwamba asiwe anapita ndani ya wasanii wakubwa. Neno moja kwa Frank Sio, maana aliachia kazi yake binadamu imeenda viral pia na yenyewe imependwa sana, ina ujumbe mkubwa sana mle ndani. Labda neno moja kwake,
Ya, kwa Franks yo.
kwa mzee mzima Obio.
Ya, Obio asitegemee sana ma featuring, ma remix, afanye kazi zake binafsi zimfikishe. Kwa afanye kazi kubwa ili zimpeleke. Au kama vipi aone tu kundi afanye kazi ya kundi ili mpeleke. Hapana za watu, no, sio fresh. Na tuseme tu apambane. Ni msanii anajitahidi apambane. Yeah.
Big shout out kwa Chopole 121, mimi wanapenda kuniita Mr 911. Kwa mbali namuona Tolo akiwa anafanya mambo yake. So soon hapa na mcheki tuweze kufanya mambo ya fyekeche fyekechua. Bye bye, tukutane tena baadaye. Hii ni Alobo Vibes TV.